Kiti keti Rita.
Ndio.
Mwekee kiti Rita, keti hapo.
Mweke kiti, mweke kiti.
Mwekee kiti, keti hapo Rita.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ya.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Keti hapo Rita, keti keti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sasa naona muda umetuishia. Naona muda umetuishia. Wacha tujaribu kumaliza sasa kwa kadri inavyowezekana. Kazi bado. Binti unaitwa nani?
Jonita Tanachi.
Wewe Jonita, wewe una mume?
Ha?
Wewe umeolewa?
Wala.
Sasa kama wala mtoto utatoka wapi? Mtoto si mpaka uwe na mume jamani.
Mpaka ulombwe.
Ha?
Unulombwa.
Unataka kumuiba kwenye waume za watu?
Angulambo ide.
Ndio mpate kwa watu
Sasa mwana wa nini mwana huna mume?
wako lambo ide pena mwana je nyamani.
Unataka kumtunza na nani?
Ugembe mpate mwana je na mwenye.
Doni.
Aha.
Nangu ndota ndume.
Ah, wewe unataka mwanaume. Ndoa ni nzuri sana.
Sasa
Malume mwenegwa.
sikiliza.
Malume mwenegwa.
Msicheke, msicheke, hey, hey.
Uno malume moi nume jumo.
Nyamaza, nyamaza, msicheke.
Malala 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 mwanakanga mwanakanga.
Iko hivi.
Paleloni
Huyu binti anawakilisha wenzake wengi sana mko hapa, ambao hamjaolewa, mnataka kuolewa hapa, mko wengi hapa,
ndio kwa mwali aje hapa. Mwanaye hapa na watambulisa wengi mukana kulomba mambe mmoya hapa.
sio yeye peke yake, mko wengi, lakini nyinyi wengine hamna ujasiri wa kusema.
Inaye kwa yake. Mpale mkalambwili hapa kati wenu mnaona shini Mungu na kutangola kujopa.
Huyu amekuwa na ujasiri, hataki kuishi maisha ya dhambi, anataka mume.
Ndio maana ujasiri wa kutangola. Naye atamo kuikala maisha lidambi ajomba ndume alombwe.
Ninyi wengine mnaona sawasawa, hamna waume, lakini mnaiba waume za watu.
Mwenu manji ndo maana munaona sio walume malekuwa iwalume wanu wenu. Maizimwe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, binti huyu Bwana, sawasawa na imani aliyo nayo, kila nafsi au namna ya kuibiwa nafsi yake na kutiwa shimoni, asipate mume wa kwake, kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na hiyo roho, na sasa ninamtoa shimoni, ninamtoa kaburini. Roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuolewa. Wengine mko hapa mabinti, wekeni mikono yenu kwenye mioyo yenu.
Mwenu mali mwele hapa bika mitima byenu mukana kulomba bika mikono pa mitima penu tofauti. Wako kana kulomba kulomba.
Ninapomwombea huyu, Bwana anakuona na wewe.
Choli lyaju na nungu kukuona wako bika ntingu mkono pa mtima pako.
Weka mkono wako kwenye kifua chako, maombi yatakufikia kwa jina la Yesu.
Pashuba pako bika mkono pashuba pako. Upashana ko.
Bwana wewe uweza Mungu rehema. Shetani ana mamlaka ya kuzuia mabinti wazuri kuolewa wasiolewe, ili watangetange, ili wazunguke huko na huko, ili wasifanye mapenzi yako. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, hivi vifungo ninaviharibu, hivi vifungo ninavibomoa, hivi vifungo ninaving'oa kwa jina la Yesu. Bwana wewe Mungu rehema, utawapa mabinti wa kibali, kibali kutoka kwako, kibali cha kupata waume zao, waume wanaowapenda, ambao wataishi nao, wala wasitengane, wala wasigombane, wala wasiachane, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uvuli uliokuwa juu yao wa kuwazuilia wasiolewe, Baba, ninaharibu hivyo vifungo, ninafunua hayo makaburi, ninafukua hayo mashimo, na kwa jina la Yesu Kristo, asante sababu waume wazuri kutoka kwako Baba wanakuja kwa mabinti wao wote ambao wameomba siku ya leo kwa imani, na kwa jina la Yesu Kristo wamebarikiwa na wamepokea katika jina la Yesu. Amen. Wahudumu wote hapa. Wahudumu, nataka msimame nyuma ya mtu anayemhudumia hapa. Unaitwa nani? Regina. Baba, kwa jina la mateso, kwa jina lako Yesu, mateso aliyo nayo huyu mama, kwa mamlaka niliyo nayo, wewe kifua, ninyi nisikilize mimi, weka mkono kifuani hapo, weka mkono kifuani, kwa jina la Yesu. Pepo, acha kifua chini, achia kifua, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
Ninawaamuru mwachie, achilieni nafsi yake Regina. Wachilia! Wachilia! Moto. Moto. Kwa jina la Yesu ninaharibu ugonjwa, ninaharibu nafsi zenu, ninaharibu mamlaka yenu, ninaharibu uchawi, ninaharibu mapepo, ninaharibu ugonjwa, ninaharibu mateso kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Naachilia uzima, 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 uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuseme wote amen. Amen. Haya, mwinue Regina mzima huyo. Inuka. Inuka. Haya, fanya mazoezi. Fanya mazoezi, fanya mazoezi. Inama, inuka. Aha. Hicho kifua, angalia. Aha. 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 Haya. Tueleze.
Nauma kidogo sana.
Imeisha hiyo. Nasikia? Unajua watu wanapona ghafla, kufumba na kufumbua, hawaamini. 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 Pepo hawezi kukaa hapa. Regina. Shetani hawezi kukaa hapa. Iko mamlaka hapa kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Achia. Naachilia moto. Ninateketeza kila kilichosalia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwanamke huyu afunguke.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakwenda kumkabidhi mtoto mikononi mwako.
Fanya mazoezi.
Mungu.
Shida kusha operation kwa ajili ya banu.
Wamepooza.
Vaonokela bado banga madodo.
Simama.
Imela kulu.
Simama.
Imela takatuka.
Unaitwa nani mama?
Lina lyako nyani lakulu?
Maria Bonifasi.
Ulikuwa unateseka na nini mama?
Ushuma banga na nyamani?
Lidodo ndidimanga na nkono.
Kupooza mguu na mkono.
Ili piga picha, chukua picha vizuri, sogea kidogo.
Geuka na geuka. Shika
Shiliuka do nakulu, shiliuka do nimelo do.
Kwa muda gani ameteseka muulize?
Uliwawanga nakulu kwa miaka mingapi au kwa wakati shani?
Mwezi wa 10.
Mashedo. Mwezi wa 10 tangu mwaka uliopita jana.
Leo baada ya kuombewa mama, nini kimetokea?
Nelo baada ya kukujugwila kukushwalile shumili ni nyamani?
Ngutolile ngubone.
Unkuligwa dashi baada ya kukushwalilya?
Kulola kudyangu.
Anajisikia unafuu.
Oh, mpige makofi Yesu.
Chapia makofi Yesu. Chapia makofi Yesu.
Baada ya kuombewa, amefanya mazoezi hapa, ametembea amepokea uzima katika jina la Yesu.
sana, Amen.
Mungu akubariki sana.
Shangilie Bwana kwa makofi. Wewe mshangilie Bwana kwa makofi.
Haleluya. Makofi, makofi, makofi,
Haleluya.
Shangilie tena Bwana kwa makofi.
makofi, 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 makofi.
Ndiyo.
Sema hapo.
Ndiyo.
Wewe simama ili kupisha wanachukua picha.
Wewe ndio simama hapo. Namna hiyo.
Mama unaitwa nani? Mwekee kipaza sauti.
Rita Sanane.
Ulikuwa na shida gani?
Ndimanga vidole na nkono.
Alikuwa amepooza mguu na mkono.
Kwa muda gani?
Kwa miaka mingapi?
Miaka 9.
Bwana, miaka 9.
Miaka 9. Leo baada ya maombi imekuaje?
Leo baada ya kushonda kuli dashi.
Kumona manga na mene nguwe na moshikopo kudibuka mpaka hapa nguwe na usina dimongo.
Haleluya.
Haleluya. Najisikia amepata nguvu.
Haleluya.
Ametiwa nguvu.
Haleluya.
Ametiwa nguvu.
Haleluya.
Na ameweza kutembea.
Anaweza kutembea.
Haleluya. Amen.
Mungu akubariki sana.
Chapa makofi, chapa makofi.
Autunze uzima wako.
Vigelegele. Twende.
Enenda kwa amani ya Bwana, tutaonana kesho.
Twende. Twende. Jina la Bwana libarikiwe.
Haya, tembea mwenyewe.
Amen. Oh.
Karibu dada. Dada unaitwa nani?
Nani kunya?
Angelina Rafael.
Angelina, ulikuwa na shida gani?
Pashikupata kapashi.
Soko.
Kifafa.
Kwa miaka mingapi?
Mwaka huu wa pili.
Huu mwaka wa pili. Anakumbuka nimemhudumia huyu dada aliletwa kwangu na roho za kifafa zikatoroka zikakimbia.
Ndio. Ndio.
Angelina, kifafa kimeondoka, hakitarudi tena kwako katika jina la Yesu.
Yeah.
Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Enenda kwa amani ya Bwana.
Oh, haleluya.
Hao wachache kwa leo inatosha.
Safi kabisa.
Hakuna mwingine ambaye ana kiu ya kushuhudia.
Over.
Oh.
Hapali nyonja wena ya mtima kota kumida ushuda.
Bibi huyo hapo.
Yupo hapa bibi.
Hapale palakulu.
Bibi huyo hapo. Oh yes.
Bibi anatembea mwenyewe. Haleluya.
Oh yes.
Aha.
Thanks.
Simama upande, wewe ndio simama.
Ndio.
Aha. Bibi unajua jina lake unajua muulize jina lake.
Obo nena kunyana.
Mijango legine musika.
Regina Muzika.
Muulize alikuwa na shida gani?
Pashikupataka pashi.
Ndikupoteka hapa pantima hapa pendivimba sinu pengu.
Alikuwa anaumia katika kifua hapa na kulivimba kitu kama
Kulikuwa na uvimbe.
Alikuwa na uvimbe.
ndio.
Muulize kwa muda gani?
Shikitoa yao wakati
Ngwena miaka miwili kujamasha mpaka na mwaka.
ndani ya miaka miwili, jana mwaka jana pa hadi mwaka huu.
Muulize baada ya maombi imekuaje?
Baada ya kurushwa ile mkuli gwadashi.
Yonguwongombambile hapa ngulikuliko nafuu katika madodo ala vivimbanga kameko bisada ja alikingalanga.
Anajisikia nafuu kwa sababu hata katika miguu ilikuwa imevimba sana inauma, lakini sasa hivi
Ilivimba sasa.
Uvimbe uondoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana bibi.
Thanks.
Ninawapenda sana wabibi wa Mueda, wana imani
Ni kweli.
Amen.
kuliko vijana wengi mko hapa
Hawatoi ushuhuda.
Ndio.
mmekusanyika kama watazamaji tu.
Ndio.
Ndio.
Lakini wabibi wanaomwamini Yesu wanapokea uzima,
Ndio.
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 na bibi Mungu akuongezee uhai
Haleluya.
Haleluya.
katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Nataka wewe useme kitu.
Haleluya.
Kweli kabisa, nafasi ya upendeleo.
Aha.
Nafasi ya upendeleo.
Ndio dada, unaitwa nani?
Renata.
Mwekee kidogo yako ya.
Renata.
Reinata.
Ndio dada Renata, kitu gani kimetokea?
Mimi nashukuru toka juzi mpaka jana mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yaani kuna kitu kinikimbilia kwenye mgongo.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi najisikia vizuri.
Ndio.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Kile kitu hakipo.
Ndio.
Hakipo.
Ndio.
Kimekutesa kwa muda gani?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Huwezi kukadiria mingapi?
Na miaka 9.
9.
Miaka 9.
Oh, Yesu amemponya baada ya
Shangilia Bwana kwa makofi.
Haleluya. Kaburi alilokuwa amefukiwa Yesu amelifunua, ametoka kaburini mzima katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Una furaha dada? Unayo furaha?
Ndiyo.
Mungu akukumbuke hata katika mambo mengine yaliyobakia uyaone kwa macho yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya.
Kwa faida yako, huyo ndio dada yake Mama Savimbi huyo.
Okay. Bwana amemwangalia.
Amen.
Sasa watumishi wa Mungu, wacha tuahirishe kwa leo, tukajiandae kwa ajili ya ibada ya kumalizia siku ya kesho.
Ndiyo. Glory.
Amen.
Ndiyo. Amen.
Najua shuhuda ni nyingi sana, lakini hatuna muda kuzisikiliza.
Sana.
Labda kama utapata nafasi, wewe ambao umepokea uzima leo, unaweza ukapata nafasi ya kushuhudia kesho.
Ndiyo.
Basi yafanyike maombi ya kufunga.
Weka mikono yako juu sasa. Kesho ibada yetu ni ya mtindo huu.
Sema na ikumalili kila pa mwiko ndio na unakoshi kwida. Au unakoshi kuandikila pa yetu kukamilisha malengo yetu. Kwa mwali kina Mungu fuata mfago.
Ina, tena, tena, tena.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka.
Kwenda, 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 kwenda.
Toka. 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 Toka na shetani.
Angalia kaza. Tosha, tosha. Nafsi yako, nafsi yako ikarejeshwe sasa. Mzima. Nafsi ya dada huyu ikarejeshwe sasa na inayamazisha katika jina la Yesu. Haya, mwinue. Mwinue. Asante.
Na waweze kusaidiwa na Yesu.
Watangala ili kwa madambi. Pakote Mungu alipakote Yesu Awapashe Yesu.
Waweze kusaidiwa na Yesu. Watakuja hapa mbele.
Wanaida pamoja.
Watakuja hapa mbele.
Wanaida pamoja.
Na watu wa namna hiyo sasa ambao wamemaanisha.
Na wanu wadane panelo. Watangala idie.
Nahitaji wale ambao wamemaanisha.
Nikuwala wala watangala idie.
Wale ambao wanataka Mungu awaondolee mizigo ya dhambi.
Abala wala Mungu Abausige mibashe ya madambi.
Wapate kibali mbele za Mungu.
Wapate dinema pamoja Mungu.
Wapate kibali katika maombi.
Wapate dinema kati mkushwa.
Wapate kibali kwa Mungu.
Wapate dinema kwa Mungu.
Watu wa namna hiyo ninawahitaji wako waje hapa mbele.
Vanu kengabo. Nikuwala vaida pamoja.
Hao waje hapa mbele.
Abo vaida pamoja.
Hao waje hapa mbele.
Abo vaida pamoja.
Ambao wamemaanisha moyoni.
Watangala ide muntima.
Hawataki dhambi.
Abataka madambi.
Moyoni wanataka kuacha dhambi, waje hapa mbele.
Watangaile mutima. Balota baleke Baide hapa Tupuangile Mungu.
Tushangilie Yesu, tushangilie Yesu, tushangilie Yesu, tushangilie Yesu.
Tupuangile Mungu. Tupuangile Mungu. Tupuangile Mungu.
Asante Baba, asante Yesu.
Asante. Asante.
Hapa kuna watu wengi wanaokujia Yesu, wanaokujia Yesu, wanahitaji msaada wako, mizigo yao ya dhambi uweze kuwapumzisha, mizigo yao ya dhambi uweze kuichukua, wapate kibali mbele zako, usikie maombi yao, uondoe mateso yao.
Hapa pali wanu Wakwidila Yesu. Wakwidila Yesu. Balota lipatalo lyako. Libasha lyake badani. Uwapumudie. Libasha lyake badani. Ulu ulu Wakuhitaji mshuka Waigwe kushuka Uye Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Nikukulombolela Yesu.
Nishangilie Bwana Yesu.
Tupuangile Mungu Yesu.
Haleluya. Leo tuna muda kuwasubiri watu zaidi,
Neno tuna wakati wa kulinda bwana na mene.
tunakwenda haraka haraka.
Tunkuka shipanyelo.
Wewe ambao umekuja mahali hapa, kumbuka sio wakati wa kuombea wagonjwa bado.
Wakwidile panitwani. Inalashi wakati wa kuwajibu balele.
Hapa nahitaji watu ambao wana mizigo ya dhambi.
Tuwalete wanu wana dibasha lya badani.
Wanataka Yesu atoe mizigo ya dhambi, wanahitaji Yesu atoe mizigo ya dhambi ili wapate kibali mbele za Bwana.
Balota Yesu abatumi dibasha lya badani. Balota Yesu abatumi dibasha lya badani. Wapate milemo pale pano.
Kule nyuma kuna haja maneno.
Nimeonea moto, nimeonea moto, nimeonea moto, nimeonea moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe chini, ewe chini, ewe chini, ewe chini. Una nguvu ya kumtesa, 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 una nguvu ya kumtesa. Katika mikono, katika kifua, katika kichwa, kwa moto wa Yesu Kristo, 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 kwa moto wa Yesu Kristo. Nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Nenda kuzimu, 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 nenda kuzimu. Haya, nenda, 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 nenda. Haya, toka, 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 toka. Haya, nawasha moto ndani yako, nawasha moto ndani yako. Enyi majini, enyi wachawi, enyi mizimu, leta moto mkono huu kwa jina la Yesu Kristo. Amri ni moto kutoka, amri ni moto kutoka, amri ni moto kutoka, amri ni moto kutoka, amri ni moto kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Amri ni moto kutoka. Achia mikono, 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 achia mikono kwa jina la Yesu Kristo. Achia mikono kwa damu ya mwana-kondoo, achia mikono kwa jina la Yesu Kristo. Ninaunguza kila kazi.
Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe achia, unapotoa uzima unatoa kilicho chema katika jina moto. Amen. Moto, moto kwa jina la Yesu.
Mizimu yote kutesa,
Majini ya kila namna, nguvu za giza.
majini yote.